Yes, hii ni Wasafi Media kutoka hapa mkoani Geita. Mimi naitwa Edison Mtanga. Baada ya jeshi la polisi jana kuthibitisha kuuawa kwa mfanyabiashara na mfanyakazi wa mgodi wa madini wa Geita JJML Milembe Suleiman mwenye umri wa miaka 43 ambaye ameuawa kwa kukatakatwa mapanga na watu wasiojulikana. Na watu hao baada ya kumua wakaja wakamtupa kwenye moja ya saiti yake ambayo huyo Milembe Suleiman alikuwa anaijenga hapa mtaa wa Mwatulole. Hapa niliposimama ndipo ambapo alitupwa Milembe Suleiman baada ya kuuawa na kukatakatwa mapanga na watu hao wasiojulikana. Tumefika Wasafi Media hapa ambapo Milembe Suleiman alikuwa anaendeleza ujenzi wake takriban nyumba nne alikuwa anajenga nyumba nne kubwa na za kisasa. Lengo la kufika hapa ni kutaka kufahamu kutoka kwa majirani wa eneo hili ambao Milembe Suleiman alikuwa anajenga, wao wanamfahamu vipi Milembe Suleiman? Milembe Suleiman alikuwa anaishije nao kipindi enzi za uhai wake, kipindi anaeleza ujenzi wake. Labda majirani wa hapa walikuwa wana hizi kwa sababu hii nyumba ni kubwa, na wao walikuwa wanapata fursa kiasi gani kutoka kwa Milembe Suleiman? Na kifo hichi kama wao majirani zake wamesikitishwaje?
Naitwa Juma Muhanga, niko kona ya sekondari, jirani kidogo na nani na tukio lililotokea la marehemu Milembe. Jana asubuhi niliamshwa na mjukuu wangu, nilikuwa nimelala kwenye saa 2 hivi solo kasoro, akaambiwa babu, kuna tukio. Akaambiwa wapi? Akasema nani, watoto wa mama huyu wa kina Edison wamesema kuna mtu amekufa wapi? Huko kwenye majengo yake. Sasa nikatoka nyumbani nikaamka kuja hapa, nikachungulia hapo mama nikamuuliza, akasema ni hapo, huyu mama mwenye nyumba hapa. Nilipochungulia kuona amelala hivi, mkono kama umekatwa. Baada ya hapo kurudi kufika hapa tu, akaja msimamizi wa hii shughuli Kome. Alipomwangalia akasema huyu ni bosi wao anaitwa nani? Milembe. Sasa mimi nikatoka nikaenda kwenye kahawa kule. Akasema hivi, yeye mwenyewe akaniambia hivi, tunaomba msaada wako, utafutie balozi au mwenyekiti. Mimi nikatoa taarifa, nikapiga simu kwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti akaja pamoja na mheshimiwa diwani. Tukawa tuko hapa. Sasa wakati tuko hapa, communication ya watu si kwenye nani, watu mkusanyiko waangalie tukio. Wakaangalia, ikabidi tuende huko, tukaona hapo mtu kumbe mkono alikatiwa, kuna chumba kimoja kule nyuma kule. Kulikuwa na damu sana michuruzuko, na kipande kimoja kiko wapi? Kiko kule. Baadaye wakaja na nani na watu wengine wengi. Mwenyekiti akaanza kumhoji yule foreman ilikuwaje. Akajibu yule aliyesimamia akasema mimi ni fundi mkuu, alikuja huyu mama muda wa saa 1 na bajaji. Aliwalipa vibarua fedha yake. Baada ya kuwalipa, isipokuwa mimi alisema hela hana. Na bajaji akaulizwa, wewe ulivyomleta ulienda wapi? Akasema niliondoka, alisema atanipigia lini simu, lakini hakukuwa na feedback ya kumpigia nini simu. Sasa baada ya hapo walivyokuja mheshimiwa diwani alivyouliza hivyo, polisi wakaja wakafanya kazi zao. Walivyouliza nani aliyetoa taarifa, mimi kama nilivyotoa taarifa simpigia mwenyekiti. Ikabidi wakasema twende katusaidie kidogo, maelekezo wapi? Kule nilienda mimi na mwenyekiti, tukatoa maelezo kama ilivyokuwa huku. Huyu mama kazi ilikuwa inaenda vizuri. Kwa sababu gani? Imeenda kasi sana. Kwa sisi jirani, mimi naona kwangu hana tatizo. Kwa sababu gani? Hata kwenye mipaka ya hizi nyumba zake ameweka fence. Sasa ina maana alikuwa hataki disturbance. Alikuwa huku hana matatizo yote na neighbors kwa sababu alikuwa ameweka nini? Ukuta wa eneo lake. Kazi zake zilikuwa zinaendelea. Jamii walikuwa wanaona kwenye maendeleo walienda kasi kidogo, mji ungekuwa mzuri kidogo, kwa sababu zikiongezeka majengo mengi na wakazi si wanakuwa wengi. Wanasema hata wafanyabiashara si wamelala, wengine walikuwa wauze jana. Hizi zilikuwa ilitakiwa ajenge jana, aezeke nyumba zote hizi nne kwa wafanyabiashara, na wengine nasikia waliwakopa hela au wenye maduka ya hardware na kwenye timba. Sasa kwa hiyo kidogo sijui kama watafuatilia huko haki zao.
Mimi nilikuwa nasikia na hela, anafanya kazi mgodini. Sasa mtu ukisikia na hela, lazima akiwa na hela zake ataenda kwa kasi. Kibarua nilimuomba akawa amesemaje, watakuwa wanasomba wanani mafundi, gharama itakuwa kubwa. Na kweli ni mafundi walikuwa wanasomba maji na kumwagilizia, walikuwa wanakuja kujenga, mafundi ndio walikuwa wanamwagilizia nyumba yake. Anasema yeye hana hela, gharama itakuwa kubwa. Alikuwa naongea hivyo. Mimi binafsi nilikuwa naona kama vile ana roho nzuri, sababu mtu hajawahi kukutukana. Anakuja mnasalimiana, mnaongea vizuri. Nimekuja kuangalia mafundi wangu niwalipe, nikasema nimechelewa yani kazini, nataka niwalipe nirudi. Unaona? Sasa kama siku hiyo alikuwa anapenda kuja na gari, siku hiyo alikuja bila gari, watu nawaulizia leo alikuja bila gari jana jioni eh. Akasema